Haujambo, ni Jumatatu nyingine na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima, tukiungana na waandishi wengine kukupa habari zenye uhakika zaidi. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Rais wa Russia ametetea hatua yake ya kijeshi kuivamia Ukraine kama jibu la lazima kwa sera za Magharibi. Mahakama ya juu Marekani huenda ikabadili ulinzi kwa serikali kuu kwa utoaji mimba kulingana na rasimu iliyovuja ya maoni yanayotarajiwa katika miezi michache ijayo. Wakimbizi wa Kenya wanaonufaika na sheria inayowapa haki ya kusoma na kupata ajira wakabiliwa na changamoto. Naam, tunaanza na taarifa zetu hapa Marekani ambapo Wademocrat wanasonga mbele wiki hii kupiga kura katika baraza la Seneti kwa mswada ambao utahusu kuratibu haki za utoaji mimba katika sheria ya serikali kuu kufuatia kuvuja kwa rasimu kutoka mahakama ya juu ambayo iliashiria kumaliza uamuzi wa kihistoria wa mwaka 1973 kati ya Roe versus Wade ambao ulihalalisha utoaji mimba nchi nzima. Mwandishi wa VOA Arash Arabasadi anaripoti kuwa mswada huo unaweza kuzuiliwa na Warepublican katika Seneti. Hapa Khadija Riami anasoma ripoti yake.
Sheria ya serikali kuu ambayo ilimhakikishia mwanamke haki za msingi katika swala la utoaji mimba inaelekea kufikia hatima yake nchini Marekani. Ilianza wiki iliyopita baada ya rasimu kuvuja kuhusu maoni ya mahakama ya juu. Mpaka hivi leo rasimu hiyo inaungwa mkono na wakonservative walio wengi katika mahakama ya juu ili kufuta uamuzi wa kihistoria wa Roe versus Wade ambao ulihalalisha utoaji mimba kote nchini Marekani. Bila Roe, uamuzi sasa utakuwa kwa majimbo binafsi. Wapinzani wa utoaji mimba wanasema marufuku itaonyesha njia ya wapiga kura.
Each state has differing views on where we should have abortion restrictions.
Kila jimbo lina maoni tofauti kuhusu wapi yawekwe masharti ya utoaji mimba. Hapa Arkansas ni sera ya Arkansas ambayo tunalinda maisha ya mtoto ambaye hajazaliwa.
In Arkansas, it's a policy of Arkansas that we protect the life of the unborn.
Ndiyo, kama Roe versus Wade itabadilishwa, basi itachochea kupitishwa kwa sheria ambazo zitamlinda mtoto ambaye hajazaliwa.
And so, yes, if Roe versus Wade is reversed, then we would have law in place to protect the life of the unborn.
Mapambano ya kiitikadi yamekuwa yakiendelea kwa takriban miongo mitano kufuatia uamuzi wa mwaka 1973 wa Roe versus Wade. Roe na uamuzi mkubwa ulifuatia baada ya hapo ni Planned Parenthood versus Casey, ambapo masuala mazito yalijitokeza katika kusikiliza maelezo kwa ajili ya majaji wa mahakama ya juu ambao waliyaita maamuzi yaliyoweka utangulizi.
No agenda.
Sina ajenda ya kujaribu kubadilisha uamuzi wa kesi. Nina ajenda ya kuendeleza kanuni za sheria na kuamua kesi kama zinavyokuja.
And one of the important things to keep in mind about Roe v. Wade.
Moja ya mambo muhimu kukumbuka kuhusu Roe versus Wade ni kwamba imethibitishwa mara nyingi katika muda wa miaka 45 iliyopita.
Roe versus Wade.
Roe versus Wade iliamuriwa mwaka 1973, ilikuwa ni mfano kwa mahakama ya juu Marekani.
Mahakama ni vyema ziheshimu maamuzi na busara ambayo inahusisha maamuzi ya awali ya kisheria.
Wafanyakazi hao walijenga uzio kuzunguka mahakama ya juu kufuatia kuvuja kwa rasimu ambayo iliandikwa na Jaji Samuel Alito. Watetezi wa haki ya utoaji mimba wameonya kwa nchi itarudi nyuma kama mahakama ya juu itafuta maamuzi ya Roe.
A new generation of women.
Kizazi kipya cha wanawake wanaliangalia hili na kusema, hebu subiri, mama yangu na bibi yangu watakuwa na haki zaidi kuliko mimi nitakazokuwa nazo nikisonga mbele. Itanilazimu kuangalia hali ilivyo kwenye sheria za jimbo, huku mengine 15 yakiwa tayari yanaangalia kupiga marufuku utoaji mimba wa kitabibu, jambo ambalo watu kwenye mitandao wanafanya mambo kama hayo. Wataangalia hili na kujiuliza, ninaishi katika dunia gani?
Zaidi ya nusu ya mimba zinazotolewa Marekani ni kwa sababu za kiafya badala ya taratibu za kawaida. Majimbo yanayoongozwa na Warepublican yanasonga mbele na kupiga marufuku fursa ambazo zinahusu kitabibu, ambapo wanaona kama mimba kutoka. Baadhi ya majimbo yanafikiria kupiga marufuku haya katika kesi za ubakaji na kunyanyaswa kingono na kuingiliwa na jamaa. Louisiana, siku chache baada ya kuvuja kwa rasimu ya mahakama ya juu kusonga mbele na sheria kufanya utoaji mimba ni uhalifu kwa mama na mfanyakazi wa afya anayetoa huduma hiyo. Dazeni ya majimbo mengine huenda yakafuata hilo bila ya Roe kama ndiyo msingi wa kisheria katika nchi. Maamuzi rasmi kutoka mahakama ya juu huenda yakafanyika mapema mwezi Juni. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na tuelekee Texas hivi sasa ambapo mwandishi wa VOA anaripoti kwamba mahakama ya juu Marekani huenda ikabadili ulinzi kwa serikali kuu kwa utoaji mimba kulingana na rasimu hiyo ambayo imevuja ya maoni yanayotarajiwa katika miezi michache ijayo. Suala hilo litaacha maamuzi ya kisheria ya utoaji mimba kwa majimbo binafsi. Mwandishi Diana Mitchell anaripoti kutoka Texas ambako wanawake hawaruhusiwi kutoa mimba ikiwa zaidi ya wiki 6 za ujauzito. Hapa Mkamiti Kibayasi anasimulia taarifa yake.
Amy ambaye ni mshairi hivi majuzi alitoa mimba. Haikuwa kazi rahisi. Mama aliyepewa talaka mwenye mtoto wa miaka 3 alisema hakuwa na wakati wa kufikiria mara tu alipogundua alikuwa mjamzito kwa sababu yuko Texas. Mwezi Septemba, serikali ilipitisha sheria kali inayozuia utoaji mimba nchini Marekani. Amy ambaye alikataa kutaja jina lake la mwisho alifahamu alikuwa na siku chache kufanya haya yote, kufanya maamuzi, kutafuta mahala pa kutoa mimba na kisha kuendelea na hatua hiyo.
Sifikirii hata kwamba nilipata matokeo kutoka kwenye kipimo cha ujauzito, na tayari nilikuwa nikitafuta mahala gani pa kwenda kutoa mimba huko Texas ili nipate chaguo la kufanya.
Uzoefu wa Amy huko Texas unaweza kuwa ukweli kwa wanawake zaidi nchini Marekani kama mahakama ya juu itaruhusu majimbo kuamua jinsi ya kudhibiti utoaji wa mimba. Uamuzi wa aina hiyo utabadilisha uamuzi wa mwaka 1973 ambapo mahakama ilisema wanawake wajawazito wana ulinzi wa kikatiba wa kutoa mimba bila kizuizi kikubwa cha serikali. Jimbo la Oklahoma wiki iliyopita Mei 3 ilipitisha sheria kali kama ile ya Texas ambayo ilipiga marufuku utoaji mimba mara tu mapigo ya moyo ya mtoto aliye tumboni yanapogunduliwa, ambayo ni takriban wiki 6 za ujauzito kwa wanawake wengi. Ukweli kwa wanawake wengi ni muda mfupi sana wa kufanya maamuzi. Amy alikuwa na chini ya wiki moja kuamua suala la utoaji mimba. Baada ya kupiga simu nyingi, alifanikiwa kupata kliniki moja.
Sikuwa na muda wa kutathmini mawazo yangu mwenyewe. Nilihisi muda unakwenda.
Lakini kwa wanaharakati wanaopinga utoaji mimba, aina hii ya kikwazo cha muda ni hatua kubwa katika mwelekeo sahihi.
Our goal is to make a society such that no woman would even consider having an abortion because she feels there are no alternatives.
Lengo letu ni kuielewesha jamii kwamba hakuna mwanamke atakayefikiria suala la utoaji mimba kwa sababu anahisi hakuna njia mbadala. Tuna njia mbadala nyingi.
We do have vast alternatives.
Badala ya kutafuta njia ya kutoa mimba, Pojman anataka wanawake wajawazito wavitembelee takriban vituo 200 vinavyokabiliana na matatizo ya ujauzito kama hiki cha Texas. Vituo hivi vinawasaidia wanawake kumwona daktari na kuwapa vitu kama vile bidhaa za makopo hadi mtoto anapofikisha umri wa miaka 2.5 hadi 3. Pojman anasema hii yote ni hatua kubwa katika mwelekeo sahihi, lakini kazi zaidi inahitajika.
While the number of abortions has substantially
Ingawa idadi ya utoaji mimba imepungua kwa kiasi kikubwa na wanawake wanatafuta mashirika zaidi ambayo yanatoa njia mbadala za utoaji mimba, bado kuna maelfu ya utoaji mimba unaoendelea huko Texas.
in Texas going on.
Wanawake maskini wanataabika sana na sheria mpya, wanasema wanaharakati wa haki za utoaji mimba.
Mara tu wanapogundua na kufahamishwa kuwa sheria ya Texas inawazuia kupata fursa ya haki ya kutoa mimba wakati wakiwa tayari wamekaa katika kituo chetu cha afya, ni mengi mno, vizuizi ni vikubwa sana.
Kila mwezi kati ya Septemba na Disemba mwaka 2021, utafiti wa chuo kikuu cha Texas unasema wanawake 1,400 walitoka nje ya jimbo hilo kwa ajili ya kutafuta sehemu za utoaji mimba.
Wanawake wanakwenda kutoa mimba. Wamefanya hivyo kwa karne nyingi, hata wakati ilipokuwa kinyume cha sheria kufanya hivyo. Na hivyo ndivyo wanawake walivyokufa kutokana na utoaji mimba. Kwa hivyo basi, ukiondoa uamuzi huu, hatimaye unachukua maisha ya wanawake.
Wale wanaopinga utoaji mimba wanasema utoaji mimba husababisha pia vifo vya binadamu. Ni mjadala mgumu bila kujali mtazamo ambao sasa uko mstari wa mbele katika kampeni nyingi za uchaguzi wa bunge pamoja na ugavana, huku Wamarekani wakisubiri uamuzi wa mahakama ya juu. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, bado tuko katika taarifa za hapa Marekani ambapo polisi wanaendelea na uchunguzi kufuatia kifo cha Mtanzania Rogers Kiaruzi kilichotokea Georgia hapa Marekani Baada ya kusemekana alipigwa risasi na polisi wakati ofisa huyo akijaribu kumtaka atoke nje ya mgahawa mmoja. Na kwa njia ya Skype tunaungana na rais wa jumuiya wa Tanzania kutoka Georgia, Peter Okungu, kujua kinachoendelea sasa. Peter, karibu. Nianze kwa kukuuliza, jumuiya yako imewasiliana na polisi kufahamu nini hasa kilichotokea kuhusu huyu Mtanzania na familia ya Okungu. Inasemaje kuhusu tukio hili la kusikitisha?
Kwanza kabisa nashukuru kunikaribisha kwenye wasaa huu, na kuhusiana na swali lako, sisi jumuiya yangu mimi sijapata kuongea na polisi, ila niweza kuongea na mama wa marehemu, Mama Rose, na ndio nilikuwa ananipa update zote za kesi hii.
Anasema nini? Kuna taarifa zozote zilizotolewa na polisi tangu baada ya tukio kutokea?
Nimeongea naye jana, ameniambia jana wamempigia simu watu wa GBI, watu wa upelelezi hapa Georgia, na ameweza kumwambia kwamba hawezi kutafuta utaratibu wa kwenda kuchukua mwili, yaani wamempa ruksa ya kwenda kuchukua mwili tayari kwa mazishi, ingawa wao wameshafanya uchunguzi, mambo wanaita autopsy, wameshamaliza nayo. Kwa hiyo yeye ndiye atakuja kuna update wa mazishi yatakuwa ni hapa, ndiye alivyoniambia, lakini watayafanya lini. Lakini kwa upande wa authorities wa mamlaka wameshakamilisha kwa upande wao, ila taarifa kamili ya kimaandishi wamesema watampa ndani ya siku 90, lakini taarifa ya mdomo tu jana wamempa kwamba bwana, tumeshamaliza, mama yetu pole, na tunakupa ruhusa kafanye tu paperwork ya kusign makaratasi uchukue mwili wa mwanao tayari kwa mazishi na program zingine.
Kwa mujibu wa picha zinazoonekana kwenye baadhi ya mitandao, zinaonyesha kwamba kulitokea purukushani na mvutano baina yake na afisa wa polisi aliyekuwa kazini katika mgahawa huo. Taarifa ambazo nyinyi mmezipata zinasema nini hasa kilitokea na kupelekea purukushani hiyo?
Ya, mimi taarifa zote nimepata kutoka kwa mama, alafu vile vile ni ina kidogo kuna mkanganyiko ukiangalia mambo yalivyotokea. Kwa jinsi nilivyoambiwa mimi ni kwamba marehemu alikuwa ameenda gym, na alivyokuwa anatoka gym alikuwa amepeleka laptop yake, kompyuta mpakato kwa fundi karibu na hiyo restaurant. Sasa alivyotoka gym, wakati anasubiria laptop yake itengenezwe, ndio akaamua kwenda kwenye hiyo hotel, hiyo restaurant kula. Sasa kwa mujibu wa mama ni kwamba alimpigia mama yake kwamba rafiki yake ambaye alikuwa nao siku zote alikuwa anamtokea kwenye gari, kila akitaka kutoka rafiki yake anamtokea. Sasa na mimi tukatania na mama, nikamwambia mama, unajua saa zingine kifo, hata mtu wako wa zamani akitaka kukuonyesha hali fulani anakutokea kwamba usiende hapo. So ni kwamba alivyoenda hotelini pale, na hoteli hapa kama Marekani mnavyojua siku zote wana right ya kukatalia wasikupe huduma yoyote. Sasa inaonekana walimkatalia asiingie, lakini na yeye katika mabishano ndio wakamwitia polisi ambaye alikuwa approved kufanya doria pale. Sasa polisi alipokuja, yaliyoendelea ni kwamba mke wake akaenda pale akakuta tayari ameshauawa. Sasa kilichotokea mvutano pale hatukuelewa na nini kilichoendelea.
Kama wanajumuiya, kuna juhudi zozote ambazo pengine mmezifanya kujua hasa ni kwa nini ama sababu gani zilipelekea akakataliwa kuingia pale kwenye mgahawa?
Ya, juhudi nimezifanya na bado nazifanya sana, kwa sababu nimeongea na mama, naongea na watu walio karibu. Ni unajua kitu ambacho nimekiona hapa ni ile dhana kwamba sisi weusi tunaonewa, lakini kwa jinsi alivyokuwepo yeye ameenda pale, mtu kukuambia ukweli nini kilichotokea pale ni vigumu. Sasa mimi nimefika sehemu kama kiongozi nimeamua tu niachie, kwa kuwa amesha close case kama mama alivyosema kwamba ni homicide, na sasa hivi wanafanya utaratibu mwingine wa kwenda tu mahakamani. Hizi ndio zile kesi ambazo tulikuwa mahakamani wanaonyesha mambo yote, tutajua siku hiyo. Lakini mpaka sasa hivi hata mke wake ambaye manake alimpigia mamake simu, mama njoo nifuate, najisikia vibaya. Mama akasema mimi niko mbali Georgia, Warren Dobbins kule mbali, mama njoo nifuate. Mama akasema siwezi kukufuata, ngoja nimpigie mke wako aje akufuate. Sasa mama mke wake alipofika pale akakuta tayari mke anasema alimuona macho contact, lakini ilikuwa too late. Kwa mpaka hapo sasa hivi hatujajua chanzo, confrontation ilikuwa kwa vipi, ila wanasema polisi kwamba alikuwa anataka kumnyang'anya polisi bunduki yake. So hatujapata uelewa vizuri, na polisi pia hawataki kusema kitu kama hicho kilitokea.
Nikushukuru sana Peter kwa mchango wako katika matangazo yetu hivi leo, na tuwape pole sana kwa aliyotokea.
Asanteni sana.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu hapa hapa katika Duniani Leo. Tutarejea.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na meza ya michezo, na hivi leo niko na Sunday Shomari katika studio zetu kukupasha zaidi yanaendelea katika ulimwengu wa michezo. Kenya mwaka jana ilipongezwa kwa kupitisha sheria inayowapa haki za kusoma na ajira wakimbizi takriban nusu milioni nchini humo kabla ya mipango ya kufunga kambi za wakimbizi mwishoni mwa mwezi Juni. Huku baadhi ya wakimbizi nchini Kenya wakinufaika na sheria hiyo, wengi wanakabiliwa na changamoto zinazotokana na ubaguzi katika kupata ajira na ufadhili duni wa elimu. Juma Majanga anaripoti kutoka Nairobi. Patrick Nduwimana anasoma taarifa kamili.
Ajak Jok Ajak anapitia majalada ya kesi yake wakati wa mchana wenye mvua jijini Nairobi. Mkimbizi huyo mwenye umri wa miaka 28 ambaye alikulia katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma kaskazini mwa Kenya hakuwahi kuota hata siku moja kuwa angefanya kazi kama wakili kwenye kampuni kubwa ya mawakili. Ajak anaishukuru sheria mpya ambayo imemrahisishia yeye kupata ajira pamoja na wakimbizi wengine nusu milioni nchini Kenya.
You had to obtain research permit before you start research.
Ulikuwa unalazimika kupata kibali cha utafiti kabla ya kuanza utafiti.
You had to obtain internship permit before you start All those things now means you will not need another additional procedure, but just only
Ulitakiwa kupata kibali cha mafunzo kazini kabla ya kuanza mafunzo yako. Mambo yote hayo sasa inamaanisha huhitaji utaratibu mwingine wa ziada, bali taaluma zako tu.
Sheria ya wakimbizi nchini Kenya ya mwaka wa 2021 ilitiwa saini kuwa sheria mwaka jana na ilianza kutekelezwa mwezi Februari mwaka huu na kuleta mafanikio kadhaa kwa wakimbizi.
Biggest problem that
Tatizo kubwa sana ambalo wakimbizi wamekuwa nalo humu nchini tangu mwaka 1991 ilikuwa sera ya sasa ambapo wakimbizi wanatakiwa kuishi ndani ya kambi fulani. Kile tunachokiona katika sheria ya wakimbizi ya mwaka 2021 ni kwamba kipengele hicho kinaelekea kuondolewa kwenye sheria hii mpya.
Mwanaharakati wa kutetea haki Adie Achul anasema sheria mpya itasaidia jamii hizo zilizo katika mazingira hatarishi kwa njia nyingi, lakini mengi yanahitajika kufanywa kuongeza ufahamu miongoni mwa wakimbizi.
Sera ni nadharia tu, lakini sio vitendo. Kwa hiyo mara nyingi ndiyo watatoa, watasaini, lakini hawatafsiri sera hizi kwa wakimbizi. Hakuna mtu anayefanya hivyo ili wapate habari, kuzijua sera hizi zinazosainiwa na sera hii inasema hivi na hivi, ili waanze kuifanyia kazi.
Kwa Ajak, sheria hii mpya imekuja kwa wakati mwafaka. Baada ya kuzuiliwa kwa sababu ya hadhi yake ya ukimbizi, sheria mpya imemruhusu kuomba kuandikishwa kwenye orodha ya mawakili kwenye Mahakama Kuu ya Kenya na kupandishwa cheo katika kazi na kuwa wakili kamili.
It has enabled the refugee.
Imewawezesha wakimbizi kupata huduma fulani bila wao kuwekewa masharti. Ndio maana unaona baadhi yetu tuna matumaini makubwa.
Why you see some of us are very hopeful.
Sheria hiyo mpya ni sehemu ya mpango wa serikali ya Kenya kuwasaidia wakimbizi kupata fursa za maisha kama wananchi wengine, wakati ikijiandaa kufunga kambi za wakimbizi ifikapo mwishoni mwa mwezi Juni. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na rais wa Russia ametetea hatua yake ya kijeshi kuivamia Ukraine kama jibu la lazima kwa sera za Magharibi. Akizungumza Jumatatu kwenye gwaride la kijeshi kuadhimisha ushindi wa vita vya pili vya dunia dhidi ya Wanazi, Putin alionyesha uwiano kati ya mapigano ya jeshi la Red Army dhidi ya vikosi vya Nazi na hatua za vikosi vya Russia nchini Ukraine. Alisema kampeni nchini Ukraine ni hatua ya mwafaka na muhimu ili kuzuia kile alichokieleza tishio lisilokubalika kabisa karibu na mipaka yetu.
Таким образом, планомерно создавалось абсолютно неприемлемое
Tishio lisilokubalika lililetwa kwetu na zaidi ya hapo karibu na mipaka yetu. Kila kitu kimeonyesha kwamba mzozo na Nazi majambazi ambao Marekani na washirika wake wadogo walihusika hakuweza kuepukika. Narudia, Tuliona jinsi miundombinu ya kijeshi ilivyokuwa ikitengenezwa, jinsi mamia washauri wa kigeni walianza kufanya kazi. Kulikuwa na utoaji wa mara kwa mara wa silaha za kisasa kutoka nchi za NATO. Hatari iliongezeka kila siku. Russia ilipuuzia uchokozi mapema. Ilikuwa uamuzi wa kulazimishwa, wakati unaofaa na wa kipekee na sahihi.
Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa hotuba kwa njia ya video akikumbuka ushindi dhidi ya ufashisti na kusema kuwa kutakuwa na siku mbili za ushindi nchini Ukraine hivi karibuni.
Сьогодні ми відзначаємо День
Leo tunasherehekea siku ya ushindi dhidi ya Nazi. Hatuwezi kumpa mtu yeyote hata kipande cha historia yetu. Tunajivunia mababu zetu ambao pamoja na mataifa mengine katika muungano yalimpinga Hitler. Waliushinda unazi. Hatutaruhusu mtu yeyote kuchukua nafasi. Ushindi huu hatutakubali uchukuliwe. Adui yetu aliota kwamba tungekataa kusherehekea Mei 9 na ushindi dhidi ya Nazi. Kwa hiyo neno kupinga Nazi linapata nafasi.
Vikosi vya Russia vinasonga mbele na mashambulizi yake nchini Ukraine vikitaka kuteka mji muhimu wa bandari wa Mariupol wakati Moscow inasherehekea sikukuu ya siku ya ushindi. Na katika habari nyingine, mamlaka ya Nigeria imeshutumiwa kwa kushindwa kuhakikisha haki inatendeka kwa mauaji ya waandamanaji wa #EndSARS mwaka 2020, miezi 6 baada ya jopo la mahakama kuvihusisha vikosi vya usalama. Human Rights Watch ilitaka serikali kuchukua hatua kutokana na mapendekezo yake na kuwawajibisha wahusika wa makosa hayo. Katika taarifa yake, Human Rights imesema serikali kushindwa kuchukua hatua kwa mapendekezo ya jopo kutatoa ujumbe wenye uchungu kwa waathirika na kuhatarisha ghasia zaidi kufanywa na maafisa wa usalama. Mamia ya vijana waliingia katika miji mikuu nchini Nigeria mwezi Oktoba mwaka 2020 kutaka kitengo cha polisi kuvunjwa kinachojulikana kama kitengo maalumu cha kupambana na ujambazi kwenye vuguvugu lililohamasishwa #EndSARS. Maafisa wa usalama walishutumiwa kujibu kwa kutumia nguvu kupita kiasi ikiwemo kufyatua risasi. Moja ya ukandamizaji mkubwa ni ule uliotokea katika Lekki Toll Gate mjini Lagos wakati maafisa wa jeshi na polisi waliporipotiwa kufyatulia risasi na kusababisha mauaji katika kundi la waandamanaji. Jopo lililoundwa na serikali ya Lagos kufuatia maandamano ya mwezi Novemba mwaka jana liligundua kwamba vikosi vya usalama viliwapiga risasi, kuwajeruhi, kuwaua waandamanaji ambao hawakuwa na silaha. Naam, kama kawaida ni siku ya Jumatatu na hivi leo basi niko naye Sunday Shomari kupata kukueleza yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Bila shaka umekuwa na weekend tulivu kabisa na unayo mengi ya kutupasha.
Bila shaka Maria, niko standby kabisa tayari kujuza yanayojiri. Na mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jody Lukoki ambaye alianza soka ya kimataifa kwenye klabu Ajax Amsterdam amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 29. Lukoki pia aliwahi kucheza timu za PEC Zwolle, klabu ya Ludogorets ya Bulgaria na Yeni Malatyaspor ya Uturuki, na hivi karibuni alikuwa kwenye vilabu au vitabu vya FC Twente ya Uholanzi. Klabu hiyo imeshtushwa na kuguswa na tukio hili la kusikitisha. Taarifa kwenye tovuti yake ilisema FC Twente inawasikitikia wapendwa wake na wanawatakia nguvu katika kuomboleza msiba huu mkubwa. Chanzo cha kifo cha Lukoki bado hakijulikana. Winga huyo alijiunga na FC Twente kwa mkataba wa miaka miwili Juni mwaka jana, lakini alipata jeraha baya la goti wakati wa mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya. Mkataba wake na Twente ulikatizwa Februari kwa sababu ya kile klabu ilichokiita matukio katika maisha yake binafsi. Wiki iliyopita mchezaji huyo alichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba alikuwa akifanya mazoezi kwenye gym baada ya kurejea kutoka kuugua. Na kwingineko, timu ya Al Ahly ya Misri imedai kupewa uwanja usio na upande wowote kwa ajili ya fainali ya ligi ya mabingwa Africa baada ya kuifunga Entente Setif ya Algeria katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali. Mabingwa hao watetezi waliwashinda wageni Setif kwa urahisi ambao ulipunguzwa hadi wachezaji 10 dakika 35 kwa bao 4-0, huku mchezo wa marudiano ukipangwa kuchezwa siku ya Jumamosi. Na katika nusu fainali nyingine ya Jumamosi, Wydad Casablanca ya Morocco iliwashinda wenyeji Petro Atletico ya Angola kwa bao 3-1. Shirikisho la soka Africa CAF bado halijataja mwenyeji kwa ajili ya mechi ya fainali ambayo sasa ni mechi moja tu itakayochezwa badala ya kuchezwa mara mbili kama inavyofahamika kihistoria. Timu ya Al Ahly ya Misri imeandikia shirikisho la soka barani Africa CAF ikisema kwamba fainali haipaswi kuandaliwa na moja ya nchi kati ya timu nne zinazoshiriki nusu fainali. Barua hiyo iliongeza kuwa uwanja usio na upande wowote utatoa nafasi sawa kwa timu zote nne. Mabingwa hao mara 10 wa Africa wanaeleza kwamba CAF haikuchagua nchi mwenyeji katika hatua ya awali na kuipa moja kati ya timu nne hizo nafasi ya nyumbani katika fainali itakuwa ni kinyume na viwango vya uchezaji wa haki. Kwa hiyo kila mmoja apewe nafasi. Na kwingineko, uhamisho wa mchezaji machachari Erling Haaland kutoka Borussia Dortmund kwenda kwa Manchester City unaweza kuthibitishwa wiki ijayo. Sky Sports imenasa taarifa kutoka kwenye vyanzo tofauti kwamba uhamisho wa paundi milioni 63 wa mchezaji huyo Mnorway umekubaliwa na tangazo linatarajiwa hivi karibuni nchini Ujerumani. Timu ya Man City wanakataa kujibu ripoti zilizoenea. Inadhaniwa kwamba takriban sehemu zote za uhamisho huo zimekubaliwa, huku timu ya Man City wakihitaji tu kumalizia kifungu cha kukamilisha uhamisho huo. Uhamisho huo utakuwa ni moja ya usajili mkubwa zaidi katika msimu wa joto. Wakala wa michezo wa Mino Raiola alikuwa amehusika katika majadiliano kabla ya kifo chake na washirika wake wakichukua hatua hadi kukamilisha. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 amepachika ndani mabao 92 kwenye ligi katika mechi zipatazo 121 akiwa na timu za Molde, Red Bull, Salzburg na Dortmund. Mwaka jana alikuwa mchezaji mdogo zaidi kufikisha mabao 20 kwenye ligi ya mabingwa. Na kwingineko, tukirejea kwenye soka ya wanawake, timu ya North Carolina Courage kutoka kule North Carolina walioshinda timu ya Washington Spirit, hawa tunawaita watoto wa nyumbani hapa Washington DC, walipachikwa bao 2-1 katika fainali ya ligi ya mabingwa ya wanawake kwa mwaka 2022 NWSL Challenge Cup siku ya Jumamosi. Ushindi huo ni taji la kwanza kabisa la Challenge katika klabu hiyo ya North Carolina, lakini majeraha yalijaa kwenye kipindi cha pili cha mchezo huo, huku forward wa Courage Caroline akiangushwa na mlinzi wa Spirit Sam Stab, lakini refa kupuliza kipenga cha adhabu kwenye eneo la hatari. Kipa Audrey Kingsbury aligonga mwamba wa goli baada ya mpira wa kona ambao ulisababisha bao la kujifunga la kiungo wa Spirit Taylor Aylmer kunako katika dakika ya 70. Wachezaji Caroline na Kingsbury walitolewa kwenye mechi hiyo. Basi kutoka kona hii ya michezo, langu jina Sunday Shomari, nigeuke kwako Mary Mgawe, una la ziada la kusema?
Muda umetutupa mkono kaka, shukran kwa nasi. Naam, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio. Miongoni mwa habari kwenye kipindi cha Kwa Undani, mwenzangu BMJ Muridhi anazungumzia kuhusu tuhuma za uhalifu zinazofanywa na Panya Road nchini Tanzania. Tuonane kesho.